Na ninakukaribisha kwa kufuata mkaguo wa habari muhimu zilizoripotiwa katika jimbo la Kivu ya Kusini katika mwaka wa 2021. Katika tu mwezi wa Machi, wafungwa 79 waachiliwa huru kunako gereza kuu ya hapa mjini Bukavu. Kuhusu jambo hilo, fateni picha.
Tize neno moja, kuna wale wanatoka leo.
Freddy Zialirwa Tonton.
Mwezi wa bamama tunafurahi banatoka.
Ekoma. Obetelelo maboko mwana mboka. Boni boyeko.
Bulonza Buhendwa. Tunaespere ki utaenda utarudia huko. Usiende piga mama.
Donc kile si tulisema kila mtu iko na wakati wake na siku yake.
Wafungwa 79 waliachiliwa huru tarehe 14 Machi mwaka 2021 kunako gereza kuu ya Bukavu jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa wafungwa hao kunaripotiwa raia na pia maaskari wa FARDC. Sherehe iliendeshwa kunako gereza kuu ya Bukavu na kusimamiwa na waziri wa jimbo la Kivu ya Kusini anayehusika na sheria, Jospin Bitafuanwa Mukono. Kwa wakati huu waziri aliweza kutoa mwito kwa wale ambao walipata bahati ya kuachiliwa huru kuweza kuwa mfano katika jamaa na
Lema Bagalwa Ephraim.
Ni gani?
katika jamii ili wasirudi tena katika gereza. Tusikilize maoni yake waziri anayehusika na sheria katika jimbo la Kivu ya Kusini, Jospin Bitafuanwa Mukono.
Mwezi wa bamama tunafurahi
Ujumbe ni moja tu kwa wale ambao wanapokea grâce ya rais wetu Son Excellence Monsieur Antoine Tshisekedi Tshilombo, ni kuwaonesha kwamba chef de l'Etat anaendelea kuwaza na kushughulika kwa ajili ya watoto wa jimbo la Sud Kivu ambao wanaishi ndani ya jela, na ndio maana aliordonner kwa mwaka moja ameordonner mara pili kwa libération, sababu le 30 juin 2020 aliordonner watu wa moja wa moja wakuwe graciés, na kwa Décembre 2020 ameordonner wengine. Ndani ya province yetu ya Sud Kivu ni leo ndio tumeappliquer mesure de grâce ya Son Excellence Monsieur le Président de la République. Tumeachilia wafungwa 79, kukiwa 8 ya wa askari na 71 ya wasivile, yaani ya waraia. Ndio tunaomba kwa waraia ambao wamebénéficier na kwa watu wote ambao wamebénéficier na grâce présidentielle ya Son Excellence Monsieur le Président de la République wakuwe mfano ndani ya communauté, sababu jela ni mahali ya kupata mafundisho yengine, yaani une rééducation. Wanaporudia ndani ya population, ndani ya maisha ya kawaida, wakuwe modèle, wasirudilie mabaya, wasirudilie hali ambazo walikuwa nazo. Na tumeomba kwa wakaaji wa province yetu ya Sud Kivu waitike wale ambao wanatoka ndani ya jela, wakubali ndani ya nafasi ambao wanapaswa ishi, na waendelee kuwashauria na kuwarudisha kwa mstari, lakini isikuwe ndio wakati ya kujifanyia wao wenyewe sheria, sababu yeyote ambaye ataweza kukutanika akijirendre justice naye iko condamné par la même justice. Lakini tungeliomba kwa waraia na kwa population yote ya Sud Kivu iwapokee wandugu ambao wanakuwa graciés par Son Excellence Monsieur le Président de la République. Si wao wenyewe, kunakuwa wale ambao walipunguziwa kwa kifungo chao, kama vile wale ambao walikuwa wakifungwa kwa miaka 20 wamepunguziwa, wanafungwa kwa miaka 10. Wale ambao walikuwa na miaka 10 wamerudishiwa kwa miaka 5. Ndio maana wote ambao wamebénéficier kwa hiyo grâce présidentielle, wale ambao wamepunguziwa siku zao za kifungo, wote waone ya kwamba wanapaswa tumikia nchi kuliko kuharibu maisha Ya nchi mzima wala kuharibu maisha yao. Hivi tunalishukuru.
Wafungwa waliotolewa vikartasi kwa kuondoka gerezani walishukuru Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kuweza kuamuru ili watolewe huru na warudi tena katika jamaa. Wameahidi kuacha makosa ili watumike katika kutafuta maendeleo yenye kudumu katika jimbo la Kivu ya Kusini. Fateni maoni yao.
Pata magumu sana danger na siwezi siyaonaka hata na bibi mimi natoka maana sitarudiaka tena hivi. Kwa mwaka mwana na 3 mois hivi. Na mshauria tuna twaje nini ya mbaya tena hii prison ya mbaya. Natoka transport viatu nimekosa sana bakuenda nayo.
Mimi nataka mprezo sana, furahi sana ku président vya anatufanyizia mprezo, tulikuwa souffrir sana, mais tunaona tulibérer sai, tunafurahi sana. Mungu amsaidie na watu wamsoutenir sana. Mie nilikuwa nilibaka ya myombangu wenye biko inje bajikaze, batumikishe nguvu yao na akili yao. Mungu awasaidie basitumikishe tena wizi. Jeune sa vile shia pasha na fungia fungia kiolela sana.
Duru toka gereza kuu ya Bukavu yajulisha ya kuwa kuna kwa wengine wafungwa ambao wamepunguziwa miaka ya kifungo katika gereza kuu ya Bukavu. Mara tu viongozi wa jimbo wanatolewa ruhusa, watafika ili nao waachiliwe huru.
Tarehe 17 ya kila mwaka Wakongomani wanakumbuka wakati ambako Laurent Mzee Desire Kabila aliweza kuchukua madaraka ya kuongoza nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kufukuza jeshi lake Rais Eshar Mobutu Sese Seko. Mengi tu fateni ripoti na picha.
Lakini wakomando wakubwa hao ni ubishi kubwa sana, haupindi, lakini safari yenu ya kuingia katika unité zenu, vikosi vyenu sana. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kula kuku wa raia. Ni kazi yenu kutoa michango yenu.
Katika tu mwaka 2021 kuliripotiwa hali ya mlipuko ya milima ya moto pa Goma, jambo ambalo lilipelekea raia wengi kufika hapa mjini Bukavu. Mara tu walipokuwa wakifika, walijikuta maisha yanakuwa mazito. Fateni ripoti na picha, ndipo walipendelea kurudia.
Bateau Étoile du Kivu. Ça, c'est le deuxième bateau. Le premier bateau vient de partir à 6h, 6h10. Le deuxième bateau est en train de prendre les gens. Oh, vous voyez la façon dont les gens sont en train d'embarquer. C'est terrible, je vous jure.
Pas facile, c'est plein ici.
Bandari za mji wa Bukavu zinaonekana kujaa umati wa watu tangu siku ya pili tarehe 15 Mei mwaka huu 2021. Watu wengi wanatoka Pagoma na kuja hapa mjini Bukavu. Watu hao wanakuwa wakihofia maisha yao kutokana na kuripuka kwa volcan Nyiragongo na mtetemeko ya udongo inayosikika siku baada ya siku jimboni Kivu ya Kaskazini na kando kando yake. Hali hiyo inapelekea mji wa Bukavu kuwa na wahami wengi. Kutokana na hiyo, kunako bandari raia wanaonekana kuwa wengi wakisukumana na kila mtu anataka kuingia ndani ya meli ili afike hapa tu mjini Bukavu kwa kuokoa tu maisha yake. Jimboni Kivu ya Kusini imewekwa kamisheni jimboni itakayojihusisha na wahami wanaotokea jimboni Kivu ya Kaskazini wanaokimbia hali ya kuripuka kwa mlima wa moto. Kuhusu kuweko kwa wahami wa Goma, shirika la raia inalaumu tabia mbaya ya raia wa hapa mjini Bukavu ambao wamepandisha bei ya vifaa mbalimbali na wengi hawakumbuke ya kuwa kwa wakati wa magumu inabidi wapokee ndugu na marafiki ambao wanafika hapa mjini Bukavu hawana jamaa ambamo watafika kwa kuishi. Jackson Kalimba wa shirika la raia anaendelea na kutoa mwito.
Katika tu mwezi wa Juni mwaka 2021, raia wa uko Nyantende walilaumu kuweko kwa mradi wa kushimika makaburi katika eneo lao. Mengi fateni ripoti na picha.
Problème yenye iko Nyantende ni problème ya érection ya ile cimetière ya kaburi huku kwetu Nyantende. Population ilijiopposer catégoriquement ku ile muradi na iliomba badélocaliser projet juu iko katikati ya nyumba za wakaaji. Tulipata madélégation presque trois fois za autorité provinciale zinapese tension ya population. Population inasikia ba autorité banafungula barabara, mais population inakuwa jirendre compte kama bako na distraire, bako na gérer tu wakati. Ndio maana leo balirudia tena mubarabara, bana barricade à partir ya 5 heures du matin. Ministre wa intérieur na ministre wa plan balifika hapa à partir ya ma 7 heures, banazungumuza na population kuionesha umuhimu wa kufungula barabara, bo peke batajihusisha na ile problème. Population inasema hapana, tuishachoka na mapromesses, tuishachoka na mahadi zenye muko atupatia, hatuko tayari kucéder maraba kuile yenye tatuma tu tunatoka mubarabara. Ni lettre, ni barua ya liwali yenye nakatala juu yeye peke njo aliautoriser, anapashwa andika ingine yenye nakatala.
Shi tunamuonesha kama problème yetu ya kwanza, inauguration ilikuwa prévue le 15, yani samedi. Itafanyika ile le 15.
Ngwabije peke ya tukatali.
Unasikia?
Mwisho tarehe 2 kuamkia tarehe 3 Novemba mwaka 2021, watu wa nia mbaya wenye kumiliki silaha washambulia mji wa Bukavu. Matokeo ni kusikika kwa risasi usiku na mchana, raia wabaki katika hofu. Kuhusu hiyo, jeshi ya taifa pamoja na polisi wajielekeza hapa na pale kwa kuangalia ni nini yameripotiwa. Kisha hapo, liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini ameitisha mkutano na waandishi wa habari.
Kwani muji yetu ilishambuliwa na watu wabaya, na ilianza tangia usiku ya saa 1 mpaka asubuhi. Wale watu walitaka kutafuta tukose amani na watu mingi wapoteze wa ndugu mwa hii vile yetu, lakini grâce ya kazi ya jeshi letu, ya polisi yetu na maservisi yote ya usalama, hiyo tentative iliweza kuéchouer. Na ndani ya mapambano mulisikia masasi napiga usiku mzima. Jeshi letu na polisi iliweza kuua watu 36. Wajambazi walitaka kupenda kuleta shida na kulia ndani ya province yetu. Mimi nasema watu nane, hapana watu sita, watu nane. Na pia jeshi ilikamata, na vile mnaona hapa mbele yetu, watu 36, na ndani muko watu ine wiko blessés. Jeshi pia ilikamata masilaha 14, hiyo mnaona hapo. Lakini na sisi pia mwa hiyo mapambano tulipoteza askari tatu, mbili ya polisi, mbili ya jeshi na moja ya polisi. Vile niliwaambia situation ya muji yetu ya Bukavu kwa sai tangia asubuhi nilisema, na mpaka sai tuko na kimya na iko contrôlé na autorité yote politique, administrative, militaire et policière. Na kazi itaendelea kufata wajambazi walikimbia, puisque watu tunakamata hapa ni wachache, wengine walikimbia na tutawafuatilia. Na njo vile mimi nalomba population yetu iweze kucollaborer na jeshi letu na polisi yetu pour que hao watu walipenda kutia damu ndani ya hii jimbo letu washindwe. Na tulisema hao wanakamatiwa hapa, pia kuko wale wengine wanajificha, na tulisema hao wote watakuwa mbele ya justice yetu. Tunasema pia que mamesures kisha mimi kutenir réunion, mkusanyo na wa responsable wa jeshi na wa polisi na wa usalama.
Huu ni mwisho wa mkaguo wa habari muhimu zilizoripotiwa katika mwaka 2021 jimboni Kivu ya Kusini. Asanti kwa kuungana nasi na tukutane tu wakati mwingine.